Barabara zetu hapa nchini zimegeuka kuwa kichinjio cha Wakenya, swala ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa dharura na kupata suluhu ya kudumu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wazee wa Kikalenjin Meja John Sei, watu walioangamia na kuzikwa kando ya barabara ya Sachangwan hawakustahili kuzikwa hapo, kwani kulingana na mila na desturi ya jamii hii, miili hiyo ilifaa kuzikwa na jamaa zao.
What was supposed to be done was actually to be for the bodies to be collected individually, identified, and every family to take that body and bury in their own grounds. That is what should have been done, because we believe that the ground where that individual belongs, the ground will receive and accept. But if you bury somebody in a foreign place, we feel that the spirit of that man is not going to rest, because that is not his resting place.
Na nafikiri hayo makaburi, wakati tutaenda kufanya tambiko ya cleansing pale, tuweze kurelocate hizo makaburi ziende katika maybe Nakuru town.
Wazee hawa na viongozi wanapendekeza matambiko ya kitamaduni yafanywe ili kuondoa mikosi inayoaminika kusababisha ajali mbaya kwenye barabara hiyo kila kuchao.
Cleansing is part of our culture. When something has gone awfully wrong,
Anything that will solve this Salgaa accident menace is acceptable to the society, even if it means performing some rituals. Then I'll call for all the communities to come and perform those rituals so that we bring this to an end.
Hasa wale wa Kalenjin hawafai waweke watu kaburi moja. Kama itawezekana wafufue hiyo maiti, wale familia waliathirika wachukue miili zao waende wafanye kimila nyumbani.
Haya majina ya Sachangwan na Salgaa yanamaanisha nini?
Crossroads. Sachangwan is crossroads. So Angwan is four. And when you put a cross like that, then there are the four arms of the road. And Salgaa is more of, it's a place that is edifying, glorifying, and doing all sorts of good things to home. Ga is home. Sal is to talk nice and to talk good. So with those, like Salgaa, it's no longer Salgaa because deaths which are happening there, we are no longer praising.
Madereva na abiria kutoka sehemu hii wameanza kubadilisha barabara kwa hofu ya kupata ajali katika sehemu ya Sachangwan, na sasa wanatumia barabara ya Eldama Ravine.
Barabara ya Salgaa hiyo tumeogopa sana kwenda Nairobi. Na mimi naomba serikali, niko na suluhisho, waweke ukuta katikati.
Watu wanaweza hata pitia ila Ravine ama watu wapitie ila Kajiado huko.
Inatakana watafute wazee watakase hiyo barabara. Hata sisi wengine tumeogopa kutembea.
Every time I come through there, I nasema my guardian angels, mimi niko danger zone. Take care.
Wenye matatu wanaitaka serikali kuwaondoa maafisa wa NTSA kwenye barabara kwa kile wanadai kuwa kuna mvutano baina yao na polisi wa trafiki, kwani kila upande unataka kuonyesha ubabe wake na kuwa hilo limechangia ajali nyingi. Yote tisa kumi ni kuwa Wakristo wengi wamekuwa wakifanya maombi kwenye barabara hii, lakini ajali zinazidi kutokea. Na sasa wazee wa Kikalenjin wanapendekeza kufanya matambiko ya kitamaduni kama njia ya kuwatuliza mizimu. Hizi zote ni imani, ziwe za Mungu au miungu.
Suluhu si ku disband NTSA, suluhu si ku disband traffic department. Suluhu nimewambia kuwa tufanye tambiko ya ku cleanse, ya kutoa hiyo laana ambayo ililetwa na kuangamia kwa viongozi wa Kinandi ya jamii ya Kinandi pale Salgaa.
Lakini iwapo serikali haitawajibika na kuboresha miundo msingi, kuweka alama za barabara na kuhakikisha kuwa ufisadi umekomeshwa, huku maafisa husika wakiwemo polisi wa trafiki na NTSA kushirikiana, juhudi za kukabiliana na ajali barabarani hazitazaa matunda. Nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni John Wanyama.